Chama cha mawakili mkoa wa Manyara kupitia mwenyekiti wake Tadei Lista kimetoa tamko kufuatia kifo cha wakili Joseph Masanja kilichotokea Desemba 23 mwaka 2024. Wakili Tadei anasema kifo cha wakili Masanja kina utata mkubwa, hivyo jeshi la polisi lisikurupuke kutoa taarifa, wachunguze kwa kina na wao wapo tayari kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo. Kauli hii ya Tadei inakuja kufuatia taarifa ya jeshi la polisi kusema Desemba 22 mwaka 2024 majira ya saa 10 jioni marehemu alikuwa kwenye baa iitwayo Hippos iliyopo Babati akinywa pombe aina ya konyagi na baadaye aliaga na kwenda kwenye ukumbi wa magereza, na huko aliungana na marafiki zake akiendelea kunywa hadi alipozidiwa na kinywaji na kudondoka kwenye kiti alichoketi hadi chini. Waliokuwepo mazingira yale waliona ni pombe tu, wakamwacha apumzike wakiamini atamka pombe zikiisha. Na Desemba 23 mwaka 2024 walipoona haamki, walimpeleka hospitali mkoani Manyara, na Desemba 24 alipewa rufaa ya kwenda KCMC kwa uchunguzi na matibabu zaidi. Wakati akiendelea na matibabu, ilibainika alishakwisha fariki. Na hii hapa ni kauli ya mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Manyara.
Kwa majina naitwa Wakili Tadei Lista, ni wakili mwandamizi lakini pia ni mwenyekiti wa mawakili mkoa wa Manyara. Nimeingia leo Babati kutokea kijiji cha Isulilo, wilaya ya Maswa na mkoa wa Simiyu, ambako tulimpumzisha ndugu yetu Masanja juzi msika kule. Kama ambavyo wanafahamu na kama ambavyo imeripotiwa na Baraza la Uongozi la TLS kupitia wakili wetu, rais wetu Mheshimiwa Mwabukusi, ni kweli kwamba ndugu yetu Masanja alifariki siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2024 akiwa amepelekwa hospitali ya KCMC. Katika hatua ya kwanza alipelekwa hospitali ya Mlala, baadaye akapelekwa hospitali ya mkoa ya Manyara ya rufaa, na baadaye akapewa rufaa kwenda makamu ya hospitali hiyo ya KCMC. Kimsingi ukisikia jinsi ambavyo alichukuliwa, aliokotwa kutoka hospitali, ukasikia mazungumzo mazingira ya kifo chake, ukawa unaweza kushuhudia postmortem. Sisi mawakili wa mkoa wa Babati katika hatua ya kwanza tulisema kwamba tuna mashaka na kifo cha mwenzetu, hasa baada ya kwamba kwa taarifa za awali zilizokuwa zimetokea ni kwamba alipewa taarifa, alimwaga mke wake anaitwa bwana wa magereza ambaye alikuwa Babati maeneo ya Mruki, na toka alipoenda kwa bwana wa magereza hakurudi siku hiyo usiku nyumbani kwake, usiku wa Jumapili tarehe 22. Na baada ya mkewe kuona asubuhi hajarudi, mkewe akachukua hatua kadhaa kwenda kwa magereza kwenye kuulizia kuhusu mume wake, na bado hakumpata mume wake. Sasa iliyojiri mchana wa siku hiyo ya tarehe 23 Jumatatu ndio inatoa utata sana. Huyu bwana Masanja, iko taarifa ilitolewa na maskari magereza kwamba wao wamemwokota kwenye bwawa la magereza. Bwawa la magereza sio polini, sehemu ambayo shughuli zinaendelea. Walimwokota hapo akiwa katika hali ambayo hajitambui. Lakini sio hivyo tu, hao hao maskari magereza kwa nyakati tofauti walivyompeleka hospitali, taarifa ilikuwa ni nyingine kwamba huyu ni mahabusu wetu. Sasa hayo mazingira tu ya taarifa ya waliomwokota, alivyookotwa, kupelekwa hospitali, ukijumlisha na taarifa zingine ambazo tunazisikia na tunazo, ukiangalia pia kama anaonekana amepata majeraha sema kichwani, yakatutaka tutoe taarifa polisi, tukatoa taarifa polisi kabla ya mazishi, lakini pia tukaomba tufanye uchunguzi wa mwili wa marehemu ambao ulifanyika na bado sisi tulishuhudia. Sasa ni reserve tu kilichogundulika, lakini kifupi ni kwamba kwa ujumla wake ni kwamba inaonekana haikuwa kifo cha kawaida, kifo ambacho kilisababishwa na yeye kupigwa na kitu kizito na kupelekea sasa damu kuvuja kwenye ubongo, na ndio ilipelekea kifo chake. Sasa alipigwa na nini? Alipigwa na nani? Huko magereza, mazingira ya magereza, ndio swala jeshi la polisi wachunguzi. Lakini kifupi, katika huo muktadha sasa, mtu alikuwa ni mzima wa afya, mtu alitoka nyumbani kwake akasema nenda bwana magereza, mtu kapelekwa hospitali, taarifa hospitali nyingine, anaambiwa mke wake jambo jingine, na kilichotokea kwa uchunguzi wa mwili wa marehemu kinakupa jambo linahitaji uchunguzi wa kipolisi. Sasa kama ambavyo wamesema wakili wetu ni kwamba kwanza tunalaani kumtengeneza wakili mmoja ni gharama kubwa sana. Wakili anauawa na mazingira ambayo ni ya mjini, kuna watu wote, inasikitisha kidogo. Lakini Lakini tunasema kwa sababu nchi yetu ni nchi ya haki na utawala wa sheria, tumeachia jeshi la polisi lichunguze kuona sasa hayo mengine yametokeaje, yamekuwaje na yamekuwa hivyo hivyo. Na tunasikia kutoka wao kupitia maelezo yao, tutakuwa tumejua sasa nini na tutachukua hatua gani. Lakini sisi kama mawakili kwa mkoa wa Manyara tuko bega kwa bega na polisi. Tuna imani nao kwa sababu wametoa ushirikiano kutoka mwanzoni. Lakini tunataka sasa hatua hii ya sasa kusiwepo na kumpendelea mtu yoyote. Asiwepo mtu akuogopwa kwenye jambo hili. Kama kuna mtu amekosea na kuna ushahidi wa kutosha, akamatwe kwa vyombo vya sheria ili haki sote itendeke, lakini pia imeonekana imetendeka. Mimi naikwambia mawakili tumeshiriki postmortem. Tunajua taarifa ya daktari. Sasa hiyo swala la kuanguka, sio huyo msemaji ametoa wapi? Sasa tunasema basi kama anasema hivyo ina maana amejua kwamba hiki kinachosema si hakipo. Si huyu msemaji ametoa hizo taarifa. Aliangukaje? Kwa sababu ukipata nafasi ya kuona uchunguzi wa mwili marehemu, mtu anaonekana amepigwa hapa kwenye katikati ya paji la uso hapa. Sasa kama mtu kuanguka unaangukaje hapa katikati ya paji la uso? Katikati hapa kichwa. Ndio tunasema hatupendi kuingilia sisi, lakini kama sisi mimi nitoa tamko langu wakati tunamwaga hapa Babati. Nilisema sisi tunajua baadhi ya mambo. Kama polisi wataamua kufanya kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, basi ziko njia za kuchukua kutokea hapo, lakini tunachoamini, bado tunaamini kwamba jeshi la polisi litachukua hatua stahiki. Swala kuanguka halipo. Mimi sija hilo. Sasa kama polisi wanasema wameanguka, tutawasikiliza bezi za kusema kwamba wameanguka mkwai katika mazingira yale ambayo postmortem imefanyika vile ilivyofanyika, alafu useme mtu ameanguka.
Kuna hofu na.
Kauli yetu, kauli iliyotolewa na baadhi ya uongozi ndio kauli yetu sisi. Yaani kauli aliyotoa Rais Mwabukusi. Sasa jiulize, kama msemaji wa jeshi la polisi anasema hivyo, kwa nini sisi tutoke na kauli hiyo? Sisi ni wajinga kiasi hicho? Yaani kwa nini baraza la uongozi na sisi kama ni wanasheria tutoke na tamko hilo? Kumbuka hilo tamko ni la jana, sijui ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tumewachia vyombo tunawaamini wasikurupuke. Na mimi nasema ni yetu sio kumuonea mtu yoyote. Kama kweli ingekuwa ni kuanguka, sisi tulikuwa kwanza kusema hilo jambo, wala tusingekuwa na shida na mtu yoyote. Na wala mimi hapa siko kusema aliyempiga au alipigwa na fulani au fulani alimfanyia, siko kusema hivyo. Niko hapa kutaka uchunguzi huru, uchunguzi wa kina ambao utatoa majibu ya kutosha ya nini kilitokea. Kwa hiyo kauli ya baraza la uongozi ndio kauli yangu mimi pia, ndio kauli ya kama mwenyekiti wa TLS mkoa, na ndio kauli yetu sisi pia.